Ehe, leo nimekupata Bujra, kwa sababu kila siku unanidanganya na nikija hapa sikupati. Hivi najua tayari ulikuwa unapanga kunitoroka, si ndivyo?
Naomba tuongee kando.
Hapana cha kando. Huyu ni mkeo, kitu gani ambacho hafai kusikia?
Kwani kuna shida gani? Nini unamtetea?
Mimi nataka pesa yangu miezi 3 sasa hivi, eh?
Hakuna, tuongee kando please.
Hapana, mimi nahitaji 300,000 hapa ndio niondoke. Kwa nini unanifanyia mambo haya?
Wewe unaongelea pesa gani wewe mzee?
Eh?
Mbona unapiga mdomo sana?
Mwambie bwana, renti yote ya miezi 3, nyinyi mnakaa tu hapa.
Tire.
300,000. Yaani miezi 3 wewe bado unanizungusha tu.
Hiyo pesa yote ni ya kazi gani bwana yangu?
Ni pesa zingine za mambo mengine haya.
Nimekuvumilia sana Bujra. Sio mambo mengine. Hii nyumba sikukujengea wewe Bujra. Eh? Unazunguka, siuze hii gari basi unilipe pesa zangu.
Angalia please. Mke wangu, si kuhusiana na hii nyumba, ni mambo mengine.
Ni
Anaongelea
Angalia, tuongee
swala
nyumba gani?
kando, tuongee kando.
hakuna kuongea kando Bujra.
Anaongelea huyu mzee.
Mimi ninachotaka ni pesa zangu.
Tuongee kando.
Na wewe mwanamke sitaki mdomo wakati nadai haki yangu.
Wadaiwa? Baba wadai, wadai pesa ngapi?
Wewe wacha kurukia maneno wewe, hii si
300,000.
300,000.
Eh?
kazi yako.
Wewe umfuata nini?
Kila mwezi 100,000, miezi 3 hajalipa na hapa yeye nani?
Chumvi hapa ni kwa duka ama umesikia tunagawanya chumvi?
Tuongee kando.
Sitaki, si hapana hapana.
Njoo, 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 nataka huu ujumbe baba, niambie vizuri eh?
Mimi kitu ambacho nakwambia Bujra, nakupatia wiki hii moja, nataka pesa zangu.
Ehe. Mbona mpatie wiki moja baba, huyu ana pesa, rudi.
Shauri yake, mimi nataka pesa zangu.
Pesa huyu.
Mbona sielewi kitu hapa? Sasa amesema hii boma ni yetu tena anadai rent ya kazi gani?
300,000. Baba huyu sio yenu hii nyumba, amenini amerenti 300,000 Bujra.
Wewe nawe kitu gani imefanya paka uingilie huku?
Mimi 20,000 Bujra washindwa kunipa.
Wewe kilichokuleta hapa ni kitu gani wewe?
Napata chumvi, sina chumvi kwangu.
Chumvi unaona hapa iko kuna bali nauzwa chumvi
Sasa mambo
Uko jikoni.
ama na
ya rent wewe ya kuingilia vipi?
Haya niingie, lakini sasa wajua ile huruma kidogo.
shida yako unakuanga na mdomo sana wewe nyoka kiwete. Sijui shida yako iko wapi.
Sasa mdomo kivipi? Wewe ungejuaje kama yadaiwa?
Unajua nitakubomoa asubuhi hii.
Wewe ungejuaje?
Hasira ya bwana yangu nitateremshia kwako sasa hivi.
Wewe kwani waniweza wewe?
Wewe unaniweza mimi?
Waniweza? Twende. Nakwambia Bujra mke wako yaniua.
Tafuta maisha yenu.
Mke wangu, achana naye huyu.
Toka hapa. Tafuta maisha na huko shaitani wewe nyoka kiwete. Enda utafute chai ukunywe alafu kuja kwa boma za wenyewe.
Atatafuta balaa.
Chumvi yenyewe inakushinda.
Achana naye, achana naye.
Chumvi peke yake inakushinda, unataka tu maneno ya wenyewe. Ndakuua wewe. Shaitani burukenge mtu. Na wewe sasa, mbona unarenti boma yote kubwa na hiyo pesa si yako na umenidanganya hiyo siku yote?
Unajua mke wangu, ili uone kama nakupenda, ilibidi ni pretend kwamba hii nyumba ni yangu.
Ina haja gani unidanganye na wakati rent haujalipa 3 months 300,000 mzima? Hiyo pesa kama tungekuwa tumeweka bahali na tunaenda kununua hiyo plot huko Kombani Homes. Ingekuwa tumefika wapi sasa?
Mke wangu, kununua plot unajua sasa hivi mamilioni, mimi natoa wapi mamilioni ya kununua plot?
Wachana kusema mamilioni. Kombani Home ametuletea sisi process ndogo sana, very smart. Unalipa tu pesa kidogo kidogo. Miezi 6 anamaliza, unapatiwa plot. Hata kama haujamaliza, lakini ukitoa pesa yako kama ni 200,000 300,000, wanakutengenezea hiyo plot yako smart na wakakupatia paka title.
So 200,000 wanakupatia plot tayari.
Period. Bora anaenda pale tu mnaelewana.
Mimi sina ufahamu mke wangu, yabidi ni pretend haya maisha ya ghali ili nikufurahishe, lakini
Lakini unanipatia stress paka ananiaibisha mbele ya huyu bibi yako ya zamani.
basi hiyo imeisha. Mimi naomba unipeleke hapo Kombani Homes, mimi niko na akiba yangu ya 200,000 tulipe tuanze.
Samaona, period. Wachana na hii mzee bana, anakuja kukorofisha wewe asubuhi asubuhi yote hii.
Sawa, twende tu sasa hivi.
Na nyumba ya wenyewe. Ingia kwa gari haraka haraka tuondoke.
Twende tu sasa. Aha.
Haya sasa hapa ndio Kombani Home. Unaona ile jamaa asikusumbua, hapa ndio tunaweza pata hiyo plot. Hapa tu Kombani Home. Hii ndio
So, kumbe ni hapa hapa tu, ukishuka hapa Kombani hapa basi ndio hii ofisi yao.
twende bana bila kwa hakuna kitu kama hiyo.
Tutapata shamba bila wasiwasi wote.
Hii ni kitu smart na kuambia mimi najua.
Twende. Mimi nakwambia hizo 200,000 napeana hapa hapa mimi.
Mimi hata hiyo laki yangu moja naingiza hapa, tunapeana yote.
Sawa.
Bwana yangu sasa hapa ndio reflection yao. I mean nini hiyo mapokezi hiyo.
Reception. Mke wangu nayo.
Karibuni sana Kombani Homes Limited.
Asante.
Niwasaidie na nini?
Sasa nataka plot
Ploti zetu zipo, kuna zenye ziko Mabokoni, kuna za Muhaka, kuna za Golini, kuna za Kombani, kuna za Kwale. Sijui ulikuwa unataka sehemu gani?
yenye iko smart.
Hii ni Mbwani.
Kuna yenye ni ya Mbwani.
Hii si ni Mbwani.
Yes, hii ni ya Mbwani inaitwa Ukunda Suburbs.
Hiyo. Mke wangu tuchukue Ukunda Suburbs.
Anataka hiyo?
Sasa hii ya Ukunda Suburbs ni pesa ngapi?
Hii ya Ukunda Suburbs 100 by 50 cash price ni 800,000.
Okay.
Wale ndugu zetu walipa mdogo mdogo pia inaruhusiwa kuanza kulipa 200,000, alafu hizo 700,000 tutakupatia
Okay. Kina sisi hao.
Mimi nakwambia hiyo kitu tunabeba sisi.
miezi 6 ya kumaliza deni lako.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo lipa mdogo mdogo 900,000.
Lakini mimi atabomoa.
Cash price 800,000. Lakini kwa huu mwezi wa 6 tuko na ofa Diani Suburbs 100 by 50 ni 700,000.
Mimi nasikia nyie mko na site visit kila siku. Sasa sisi twaomba sasa hivi utupeleke tukaone.
Tupeleke ndio tuhakikishe wenyewe.
Ni sawa, ni sawa, nitawapeleka site visit huko Ukunda Suburbs.
Tuhakikishe. Sawa.
Na gari yenu?
Gari yetu.
Okay.
Haya, sasa kama hiyo ni kitu mzuri tunapanda gari yao, hiyo ni smart.
Smart.
Una hakika plot tunapata huko ria?
Plot zipo.
Haya, tupeleke wewe mtu wa reflection nini? Hiyo hiyo yote amalize, twende.
Receptionist.
Ni sawa. Karibuni sana Ukunda Suburbs. Hii plot yetu kama unavyoona ipo Ukunda Mbuani.
Asante.
Na kama mnavyoona shamba yetu yote iko bush cleared, barabara zipo, beacons tayari tushaeka. Advantage wa hii shamba yetu ipo karibu na hospitali, iko karibu na shule. So kama unavyoona hii shamba sisi tunakata kwa 100 by 50, 100 by 50. Ambayo hii plot yetu hii 100 by 50 inakwenda kwa shilingi 800,000. Lakini kwa huu mwezi wa 6 tuko na offer 100 by 50 inakwenda kwa 700,000. Kwa hiyo kuna punguzo laki ngapi? 100,000. Ehe, lakini kwa wale watu wetu walipa mdogo mdogo. Kama unahitaji kulipa mdogo mdogo, waanza kulipa 200,000 kwanza, alafu tunakupatia muda wa miezi 6 walipa 700,000. Lipa mdogo mdogo ni 900,000.
Sasa umeona sasa bwana yangu, tunachukua kwanza, mimi akona ile 100,000 mimi amewekelea mimi mwenyewe.
Yeah.
Alafu nachanganya na hiyo 200,000 yako, tunakuja tunaendeleza mjengo yetu na ni alafu sasa kama tumemalipa 300,000 wewe anapatia sisi plot, tunaweka mawe kabisa tunajenga.
Tuanze deposit 300.
Sawa, ukianza deposit, uweza anza mjengo, kwa huo muda wa miezi 6 umaliza balance
Sasa tunasubiri nini?
Oh.
yako.
Hii kitu is very simple bana. Kombani Home ametuletea kitu rahisi sana, tunalipa plot pole pole.
Kabisa.
Hiyo nayo hata
Kabisa.
Mimi tunalipa sasa hivi.
hatuwezi kaa huyo boma sisi. Huyo baba hawezi tuletea sisi madharau juu yake kajumba kake. Kwanza sisi anaweza jenga boma mzuri hapa Kombani tu.
Kabisa.
Kwanza hata venye amesema shule yako karibu tu hapo. Alafu kitu kingine pia hospitali iko hapo. Barabara ndio hii, hata ametolea gari yetu anapita hapa direct.
Barabara hiyo.
Kuna balcony I think.
Beacon zipo, beacon zipo.
Ametuwekelea mpaka balcony plot yetu bali anafika, si ndio?
Kabisa.
Na title deed unapata hapo hapo.
Tunaleta 300.
Title deed ziko tayari. Yaani hiyo pesa ukilipa ina include kila kitu.
Mbona jenga nyumba yetu wenyewe?
Twende, twende.
Sisi wanaenda kutafuta hiyo pesa yetu tunaleta hapo ofisi.
Mimi nalipa na next week tunaanza kujenga hapa.
Hata si next week, hapa this month anatoa hiyo 300 na tunaleta mawe. Tunamwonyesha huyo mbaba kwa hata sisi tunaweza.
Sawa.
Sawa jamani, tuendelee ofisini, tukaendelee na malipo.
Hata hapa hakuna bali ya kuchelewesha, tunafika sahi sahi.